Hofu kufuatia ongezeko la visa vya utelekezaji na ubaguzi kwa wazee, huku wakitoa wito kwa serikali, jamii na hususan familia kuwatumikia wazee. Wakizungumza katika siku ya kutoa hamasisho dhidi ya kuwadhulumu wazee, mtaalamu wa afya Daktari Grace Karanja alisema kuwa uzee unakuja na changamoto za afya na hivyo basi ni muhimu waathiriwa wapate huduma bora na upendo kutoka kwa familia zao. Wito umetolewa kwa serikali kutenga afisi maalum za kutumikia wazee nchini kwa kila eneo bunge ambapo wanaweza kuripoti visa vya dhulma, utelekezaji na changamoto zingine.
We have so many kind of abuse our elderly are going through. Most of them is neglect from family members. Some are very lonely. Some are also violated, raped.
And as a doctor, I would say that there are many issues that with the elderly. Some of the issues that, of course, as you age, the body start having issues, things like diabetes, things like hypertension, things like arthritis, issues of dementia.
The universities in Kenya, or actually in most of the African universities, there is very little that is being done to put into the curriculum issues of aging. Gerontology is being taught, social gerontology, but geriatric medicine is lacking. We only have two gerontologists in Kenya who are doing geriatric work. One is in a government institution and the other one is a private practitioner.